Habari za usiku watazamaji wetu popote pale mlipo, hii ni taarifa ya habari kutoka hapa ITV Super Brand Afrika Mashariki, na jina langu ni Jacqueline Silemu. Karibuni. Watu 10 wamefikishwa katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu, akiwemo wafanyakazi watatu wa kampuni ya simu ya mikononi Tigo pamoja na mawakala wa Tigo Pesa, wote wakabiliwa na mashtaka mbalimbali yakiwemo ya utakatishaji fedha. Tupate taarifa zaidi.
Washtakiwa hao wamefikishwa mahakamani hapo Agosti 2 mwaka 2019 na kusomewa mashtaka yao kwa nyakati tofauti na mahakimu tofauti. Katika kundi la kwanza, washtakiwa hao kupitia wakili wa serikali mwandamizi Wankyo Simon mbele ya hakimu mkazi mkuu Salum Ali walisomewa mashtaka yao. Aidha, kupitia wakili huyo mbele ya hakimu mkuu mkazi Agostino Rwizile, kundi la pili lilisomewa mashtaka yao. Aidha, kupitia wakili huyo mbele ya hakimu mkuu mkazi Agostino Rwizile, kundi la pili nalo lilisomewa mashtaka yao. Akisoma mashtaka hayo, wakili Simon alidai kuwa kati ya Januari na Julai mwaka 2019 katika mkoa wa Arusha, Manyara na Dar es Salaam na maeneo mengine ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, washtakiwa wote walikula njama ya kutenda kosa la kujipatia pesa kwa njia ya udanganyifu. Hata hivyo, washtakiwa hao hawakutakiwa kujibu lolote mahakamani hapo kutokana na mashtaka yao yanayowakabili kutokuwa na dhamana kisheria. Kesi imeahirishwa hadi Agosti 15 mwaka 2019 itakapotajwa na washtakiwa wamerudishwa rumande.